Mnavyoona leo tumefika hapa katika hii shule ya Kibabii Boys Boarding Primary School kuweza kulaunch madarasa tano ambazo tumeweza kujenga kutokana na mgao wetu wa CDF. Tuligundua kuwa shule hii ilikuwa na changamoto nyingi sana madarasa. Kama unaangalia majengo ambayo yako katika hii shule ni majengo ya zamani sana. Sasa tulikuwa tunataka kuboresha hali ya shule hii. Tumelaunch leo madarasa matano ili hawa wanafunzi waweze kusoma katika yale mazingira ambayo ni mazuri. Najua bado wana changamoto nyingi, unavyoangalia majengo ambayo yako hapa ni majengo ya zamani sana. Going forward, nafikiri tutafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba tunaongeza madarasa ambayo yanafaa katika shule hii, kwa sababu hii ni mojawapo ya zile shule zetu nzuri sana katika hii constituency. Na kama mnavyojua hapa Kibabii ndio tunasema ni ile, yani ile hub ya masomo katika constituency. Kwa sababu tunasema hapa Kibabii unaweza anza kwa ECDE, ukaenda primary, ukaenda secondary, ukaenda university na tena ukakuja ukafanya kazi hapa bila kusafiri hata kwenda mahali popote. Sasa ni mahali ambapo tunataka kutilia mkazo kabisa kuhakikisha kwamba tunasisitiza mambo ya masomo. Pia tunajua kuna shule nyingi sana ambazo zina changamoto. Kile tunasema ni kwamba tumeanzia hapa, tutaenda hatua kwa hatua mpaka kwa zile shule nyingi, kwa sababu kuna shule nyingi pia hazina hata zile grade 9 classes. Lakini unajua kwamba tuna ukosefu wa pesa, pesa hazitoshi. Lakini tutafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunafikia at least shule zote zote ambazo tuko nazo katika constituency. Kile tunataka kuomba wana walimu pia na wanafunzi na wazazi washikamane pamoja, kwa sababu tunataka matokeo mazuri. Kwa sababu tunaweza kuwa na mijengo mizuri lakini matokeo hayakuwa mazuri. Kile tunataka tusisitize kwamba wanafunzi na walimu na wazazi tuweze kushikamana pamoja, tuhakikishe kwamba tunapata matokeo. Kwa sababu nataka wanafunzi wakitoka hapo waende kwa zile shule na national school zile, ili waweze kupata masomo bora. Si elimu tu, tunataka elimu bora. Pia tuna mpango ambao tunataka kupanga kama constituency wa chakula. Tunataka kufanya on a pilot basis a lunch program ya mashule zetu, na tumeidentify karibu shule 18 katika constituency ambazo tunataka kuanza huu mradi wa chakula kwa shule on a pilot basis ya kuhakikisha kwamba watoto wanabakia shule na wanapewa lishe bora ili waweze concentrate kwa masomo yao katika shule. Nafikiri tukishamaliza hiyo program, tukishamaliza tutakuja kuilaunch rasmi. Iko jikoni kidogo bado haijaiva. Tukishamaliza tutakuja na alafu tuweze kujua kufanya namna gani. Kile tunawasihi ni kwamba shule zetu ziweze kujikakamua, wazazi pia waweze kujikakamua, kwa sababu hawa watoto ni wetu sisi wote. Tukisema tutangojea tu CDF ndio itakuja kufanya kila kitu, itachukua muda mrefu sana. Wazazi pia tuweze kujikakamua na washikadau wengine wote tuhakikishe kwamba shule zetu ziko katika hali bora. Cha kwanza kabisa ni kuwa basari haziwezi tosha kila mtu. Haziwezi hata tufanye na maana tutoe tu mgao wote wa ile pesa ya CDF yote tuseme iende kwa basari, haiwezi toshea kila mtu. Kile ambacho tunataka kuomba watu wetu ni kwamba tulisukuma hiyo basari vetting teams kuwatambua wale ambao hawajiwezi, wale ambao wanastahili wapate. Tumesukuma katika zile ward na la sub location kule chini. Wakati huu hata baada ya wao kufanyia vetting, tutaenda katika kila ward tukuwe na mkutano wa hadhara, tuseme huyu amepata, huyu anatosha ama hatoshi. Kwa sababu hatutafanya tu ati ile bursary team ya vetting ile itafanya vetting alafu analeta majina na tunaenda hivyo. Hapana. Tutaenda tuhakikishe, tupige kama ni tuti marakaro hapa, tuweze kuweka mkutano tuseme vetting ile ambayo ilifanyikana, hii ndio list tumepata. Hii list tunakubaliana nayo ama hatukubaliani nayo. Kile tunataka kuomba watu wetu ni kwamba si wote watapata. Wazazi pia tuweze kujikakamua, ile kidogo ambayo tutaweza kupata pia waongeze hapo ili watoto waweze kusoma. Kwa sababu tukisema hizo pesa zote za CDF tukileta zote tuende kwa baadhi, hazitatoshea kila mtu. Kile tunasema ni kwamba baada ya hiyo majina kuja kutoka kwa zile kamati za kutoka kwa ward, tutakuja tupige mikutano katika kila ward, tuseme hawa ndio wamebahatika kupata. Kama mnaona mtu hapa hastahili kupata, toa jina yake hapo, kwa sababu tunataka kuwe na uwazi na uwajibikaji. Hatutapokea tu majina na tunasema haya majina ndio tumepeana. Hapana, tutapiga mkutano kama ni hapo kwa shule, nasema tuti marakaru wote wenye wame nini, tutakuja kulaunch katika kila ward ku unveil wale ambao beneficiary, wale ambao watakuwa wamepata. We must remain alert. We must be confident. And we must know people. That is the lesson we are teaching here. First, let me take this opportunity, Mwalimu, to thank you and the board of management, plus the chief, na walimu wote, for allowing me to come here. I would have come another day, but it wasn't possible. But they say God's timing is the best. So at very, very short notice, nimesema tu asubuhi niko nakuja, Mmekuwa tayari, mjipigie makofi. Nimekuja because I am what I am because of education. I am what I am today because of education. Mimi nilikuwa natoka hapo Mkhaweli hapo nikienda 3 kilometers to Musikoma Primary. 3 kilometers to school, 3 kilometers back. I was doing 6 kilometers every day to school for 7 years. Nikakuja Bungoma High School hapa, nikatoka hapo nikaenda kwingine, nikaenda university, nikarudi. So I am what I am because of education. Anything that touches on education is so dear to my heart. And that is why I'm here today, to only do one thing, to open up these classes so that you people can use the classes. Mmefurahi? Because they say your environment speaks quite a lot about you. If you are working in a clean environment, you also have a clean mind and you can also produce clean results. Nimekuja nimeona hapo mwalimu ameniambia hiyo hapo inakaa hapo, hiyo ni mzuri kweli? Ni mzuri kweli? Tufanye kitu hapo. Tufanye kitu hapo. Nikirudi hapa tena tu tumefanya kitu hapo, si ndio? Kwa sababu nimeangalia sura haingiani kidogo. Inaharibu, si ndio? Tukitaka kupiga picha tunapiga hapa ama huko? Lakini tupige hapo kwanza, si ndio? Asante, asante. Tukikuja hapa tena, Mwenyezi Mungu akitujalia, we will see what we can be able to do to put up more classes there for you people here. What I want to encourage you is that in our constituency, we are the luckiest group. Kwa sababu hapa Kibabii, you can start in ECD, go to primary, go to secondary, go to university, and come and work at the same place without traveling anywhere. Si ndivyo? You can start your ECD, uanzie hapa Kibabii Boarding Primary, uende Kibabii High School. Ukitoka Kibabii High School ukuje Kibabii University, uende umalize Kibabii University and you come and lecture at Kibabii University. Sisi tuko na bahati sana. So what is the point I'm making is that in this constituency, the educational hub of Kanduyi constituency is at Kibabii. Na wao wanasema ukitaka kuweka msingi ya nyumba mzuri unaanzia chini, si ndio? Kuna tu nyumba moja tu yenye wao wanaanzia juu peke yake, hiyo ni choo. Choo ndio wanaanzia juu wakienda chini. Lakini any good house unaanzia chini. So that is why we are emphasizing that we must have a very good background for you youngsters to be able to move. And only three things. This is when we were in school, we were being told to work hard. Nowadays we work smart. Have you been told to work smart? Yes. You know what each of those letters, S stands for? S stands for? Nataka nani anajua S inasimamia for what? S stands for specific. Kuja. 1,000 ndio hiyo. M. Tumejenga madarasa kwa sababu tumejenga kufikia, tukifungua madarasa haya sasa tumejenga katika shule 39 katika Kanduyi constituency. 39 schools in Kanduyi constituency. We are now reaching almost that half. Wewe ulitarajia aseme nini? Yeye alikuja hapa na wewe ulikuwa katika ile mkutano akasema nyinyi watu wa Western share zenyu zimepata zimetosha. Si ulikuwa katika ule mkutano? Akisema msituulize kitu kingine. Si yeye mwenyewe alisema? Ilikuwa mojawapo ya shida ambazo tulikuwa nazo katika mkoa huu. Yeye mwenyewe alikuja akamwambia nyinyi watu shares za nyinyi serikali zimetosha. Hamuna, msituulize kitu kingine.
Long awaited day, sio? Are you happy? Yes. Wangapi wanajua huyu mgeni? Anaitwa nani? Yes? Honorable, our area Member of National Assembly, Kanduyi constituency. Just as Reverend Sister has prayed, it is an honor, a great honor, Mheshimiwa, to the NGCDF as a Kibabii family, on behalf of the boys, The parents and the board of management, tunawarudishia shukurani kubwa for the support you have given us. We don't take it for granted. We don't have much appreciation to give per se, other than posting good performance. We better our competencies. I'm quite confident that the five classes we have received today, not only a landmark, but it's going to really better our curriculum implementations. Tunashukuru sana, tunaomba Mungu akubariki, ukazidi kusaidia tena siku ingine. Karibu, karibu Kibabii sana.